شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، ما زالت نعم الله تبارك وتعالى تتوالى بعد أن خرجنا من شهر الله الحرام ذي الحجة، والآن نحن في شهر الله الحرام المحرم. Enyi waumini, baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zimeendelea neema za Allah subhanahu wa ta'ala kutiririka neema baada ya neema. Baada ya kuwa tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, Allah jalla wa ala ametuweka tena kwa fadhila zake na neema zake na rehema zake katika mwezi huu mtukufu wa Al-Muharram. Sisi bado tupo katika wale waliopendelewa kwa kuidiriki hii miezi mitukufu ya mwaka 1444 mpaka mwaka 1445, na utukufu wake miezi hii si kwa ajili ya kwake yeye Allah azza wa jalla, ni kwa ajili yetu sisi. Atakayetumia miezi hii mitukufu kwa kufanya yale ambayo yatampeleka mbele kwenye radhi za Mola wake, anafanya hayo kwa sababu ya nafsi yake. Na yule ambaye ataleta uvivu asifanye jambo lolote katika miezi hii na misimu hii ya kheri, basi hadhuru isipokuwa nafsi yake. Sio kwamba mcha Mungu sana katika miezi hii mitukufu anaongeza uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala na umiliki wake na ufalme wake, na wala sio kwamba atakayepunja akafanya khiana ya nafsi yake akafanya uovu ndani ya miezi hii mitukufu anakwenda kudhuru katika milki ya Allah jalla waala na katika utawala wake na katika kustahiki kwake kuabudiwa. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika haya ni matendo yenu kwa ajili yenu, na mimi Mola wenu ninakudhibitieni. Thumma uwafikum iyaha, alafu kisha nitakuja kukulipeni. Faman wajada khairan falyahmadillah, yule ambaye atakwenda kwa Allah azza wa jalla akakuta kheri kwa yale aliyotanguliza yeye mwenyewe, basi na amuhimidi Allah azza wa jalla. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah, atakayekwenda kwenye hadhara ya Allah azza wa jalla akakuta kinyume cha hivyo asilaumu isipokuwa nafsi yake. Ayuha almu'minun, sharafa Allahu tabaraka wa taala shahra almuharram bitasmiyatihi almuharram. Allah ameutukuza mwezi huu wa Muharram kuanzia kwenye kuuita kwa jina lake, jina lake lenyewe unaitwa ni mwezi wa Muharram. Hii ni miezi mitukufu, ashhurul hurum.
Mitatu yenye kufuatana kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Bakra Nufai'u ibn al-Harith radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Al-Muharram, na Rajab Mudhar ambaye ni baina Jumada wa Shaaban, mwezi wa Rajab Mudhar ambao upo baina Jumada na Shaaban. Lakini mwezi huu wa Muharram umepewa heshima kubwa zaidi kwa kuitwa kwa jina la Al-Muharram. Lakini hata matukio mengi ya tarehe ya Kiislamu yamefanyika ndani ya mwezi huu wa Muharram. Hata Umaru ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu alipoweka tarehe ya kumbukumbu za miezi na miaka kwenye Uislamu, aliweka kumbukizi yake katika mwezi huu wa Muharram. Kwa hiyo ni mwezi katika miezi mitukufu na jina lake rasmi ni mwezi mtukufu. Muharram manake ni mtukufu. Sasa utukufu huu uzipate nafsi zilizokuwa tukufu ambazo zinaendana na huo utukufu, lakini utukufu huu ukazipata nafsi ambazo sio tukufu zikaacha kufanya utukufu huo, hakuna ambaye atadhuru isipokuwa nafsi yake. Ayuha almu'min, Allahu tabaraka wa taala kwa kadari yake na fadhila zake anajua yeye mwenyewe alichokikusudia katika tashrii yake na katika kadari yake. Alijalia mwezi huu wa Muharram tokea ameumba mbingu na ardhi, ndani yake atamuokoa Musa alayhi salam kutoka kwenye mikono ya Firauni. Tukio hilo Allah alilipa sharaf ya kuliweka ndani ya siku ya 10 ndani ya mwezi huu wa Muharram. Kutokana na uzito wa tukio hilo, yalitokea mambo gani? Wallahu a'lam. Makureishi nao waliadhimisha tarehe 10 ya mwezi wa Muharram kabla ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mayahudi nao kwa upande wa pili, wao waliadhimisha kwa sababu ya kujua bidhati kwamba wao pamoja na mtume wao, mtume wa Bani Israil Musa alayhi salam, aliokolewa kutokea katika mikono ya Firaun, na wao wenyewe waliokolewa kutokana na mateso makubwa walikuwa wanapewa na Firaun. Ilitokea mwezi huu, na wao pia wakawa wanaadhimisha mwezi huu umuman, na siku 10, siku ile ya 10 hususan katika zama za jahili. Anasema Abdullahi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma fi alhadithi alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima fi sahihihima, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama al-madinata wa wajada al-yahuda tasumu yawma Ashura. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alikuja katika mji wa Madina akawakuta Mayahudi katika mji wa Madina wanafunga siku hii ya Ashura. Faqala alayhi salatu wassalam, ayu yawmin hadha? Akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hii ni siku gani kwenu? Qalu yawmun adhimun najja Allahu tabaraka wa taala Musa wa qaumahu fasama Musa shukran lillahi. Hii ni siku tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa na watu wake kutoka katika mikono ya Firaun. Ikawa Musa alayhi salam amefunga siku hii ya 10 kwa sababu ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nahnu ahaqu bi Musa minkum, si tuna haki zaidi ya Musa kuliko nyinyi. Fasamahu, akafunga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa amara bisiyamihi, na akaamrisha masahaba wake pia wafunge. Imekuja lafdhi ya hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa amara bisiyamihi, akaamrisha pia masahaba wake wafunge. Hii ilikuwa ni fardhi ya kwanza ya saumu kabla ya fardhi ya Ramadhani, na ufaradhi wake ulidumu mwaka mmoja. Mwaka wa pili kafaradhisha Ramadhan. Hadithi ya Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ambayo na ipo ndani ya sahihi, anasema kanat Quraish tasumu yauma Ashura, Makureishi walikuwa wakifunga siku ya Ashura. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kana yasumu ma'a, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga pamoja nao. Hadithi ya kwanza Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma Inaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza Mayahudi katika mji wa Madina alipofika Madina, hii siku gani? Hadithi ya Aisha inaonyesha kwamba yeye pia aliwahi kufunga, na hii ni dalili ya kuonyesha ufungaji wake katika mji wa Maka ni ufungaji wa ada, dini ya kijamii. Jamii ambayo alikuwa nayo ilikuwa inafunga siku hiyo, na yeye akafunga sababu jamii yake ilikuwa inafunga, bighadhi nadhar, pasina kujali kwamba alikuwa anafunga kwa munasaba gani. Lakini alipokuja katika mji wa Madina, alipobainishiwa kwamba munasaba wake ni kadhaa, akawa wamefunga sasa kwa sababu ya munasaba huu kwamba ni kumbukizi la kuokolewa Musa alayhi salatu wassalam kutoka katika mikono ya Firaun. Ikhwani fil iman, akafunga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akawaamrisha masahaba wake wafunge, ikawa saumu hii ya Ashura ni saumu ya wajibu. Umedumu wajibu wake mwaka mmoja. Mwaka wa pili ilipofaradhishwa Ramadhani, anasema Ummul Mu'minina Aisha katika hadithi ambayo nimeanza kuitaja hapo nyuma, ni kwamba akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Ummul Mu'minina Aisha, ikawa saumu ya Ashura faman shaa samahu wa man shaa tarakahu, anayetaka kufunga anafunga, anayetaka kuacha anaacha. Maana yake kutoka kwenye sura ya ufaradhi kwenda kwenye sura ya usunna, na wala sio tena faradhi. Ikhwani fil iman, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika utukufu wa mwezi huu wa Muharram, yeye amesunisha kufunga saumu hii ya Ashura, lakini akasunisha kwa umma wake wafunge sana katika mwezi huu wa Muharram. Katika hadithi ya Abu Huraira ndani ya Sahihi anasema alayhi salatu wassalam, afdalu siyami ba'da Ramadhani siyamu shahri llahi almuharram, saumu bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao saumu hiyo ni faradhi, basi ni kufunga katika mwezi mtukufu wa Muharram. Saumu bora ambayo ataifunga mja ikawa ina ubora huo mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kufunga katika mwezi wa Muharram. Kwa hiyo kufunga sana katika mwezi wa Muharram ni katika saumu bora. Mtu anatakiwa akithirishe sana kufunga kwa sababu ya kufanya ightinam ya ubora huu ambao ameubashiria Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ma annahu alayhi salatu wassalam kana aktharu ma yasumu fi shahri Shaaban, yeye mwenyewe alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Wamefanya jamu ahlul ilmi baina hizi hadithi mbili. Hii inaonyesha kwamba yeye alikuwa anafunga sana mwezi wa Shaaban, na hii inaonyesha amesema kwamba kufunga zaidi ni mwezi wa Al-Muharram, kwa maana kwamba ubora huu wa kufunga saumu za sunna katika mwezi wa Muharram ulichelewa kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mwishoni mwa uhai wake, ndo alijulishwa ubora wa kufunga zaidi katika mwezi wa Muharram. Ama kule kudumu kwake kufunga sana katika mwezi wa Shaaban ilikuwa ni kutokana na ile hali aliyokuwa anaijua ya kufanya maandalizi ya mwezi wa Ramadhan, imkute hali ya kuwa tayari amekwisha kuzoea kufunga mwezi wa Shaaban. Ikhwani fil iman, kwenye hadithi ya Abu Qatada ambayo ameitaja al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siyamu yaumi Ashura, kufunga siku ya Ashura, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablaha. Kufunga siku ya Ashura miongoni mwa fadhila zake na thawabu zake, anasema alayhi salatu wassalam, ninataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala atasamehe madhambi ya mwaka mmoja uliotangulia. Kwa hiyo kufunga kwa ujumla mwezi wa Ashura ni katika mwezi wa Al-Muharram ni katika saumu bora baada ya saumu ya faradhi, lakini bidhabti kufunga katika siku ya Ashura unapata thawabu za kusamehewa madhambi ya mwaka mmoja uliotangulia. Ikhwani fil iman, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wayasalunaka ani shahri lharami qitalun fihi qul qitalun fihi kabir Wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbar inda Allah wal fitnatu ashaddu min alqatl ila akhir alaya. Wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na ahkamu za miezi hii mitukufu. Je, inafaa ndani yake kupigana kwenye miezi hii mitukufu? Akajibu Allah tabaraka wa taala swali hili ambalo wameliuliza masahaba wa Mtume kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali waliuliza Makuraish sababu ya kosa ambalo wamelifanya mmoja wa Waislamu kuanzisha vita katika miezi mitukufu na kuambiwa kwamba huyu mtume wenu anasema kwamba anaheshimu vile vinavyoheshimiwa katika imani, na sisi tunaheshimu hii miezi mitukufu, hatupigani. Mbona wewe unakwenda kupigana ndani ya mwezi mtukufu unaua? Ndio anamuuliza, je, utukufu wa miezi mitukufu umevunjwa? Allah akajibu akawaambia kwamba qul qitalun fihi kabir, waambie kupigana ndani ya miezi mitukufu ni dhambi kubwa. Wa kufrun bihi, lakini kumkufuru Allah tabaraka wa taala, wasaddu an sabilillah, na kuwazuilia watu na dini ya Allah, wa kufuru bihi, na kumkufuru Allah, wal masjidil haram, na kuwazuilia watu na msikiti mtukufu wa Maka, akbaru inda Allahi, haya ni madhambi makubwa zaidi mbele ya Allah. Nyinyi mnamchallenge Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Uislamu kwa sababu ya tukio la makosa aliyolifanya Muislamu mmoja. Ndiyo, hilo tukio ni makosa kabirun, ni katika madhambi makubwa, lakini mnayoyafanya nyinyi Makuraishi ni madhambi makubwa sana zaidi ya hayo ambayo mnayahoji. Kwa sio kwa maana ya kwamba tunatetea kwa sababu ya makosa mnayofanya nyinyi. Nyinyi kwenu ni makosa makubwa sana, na hili alilofanya muumini wetu ni kosa pia. Indala dhalika ya ayuha almu'minun, ikiwa kama inajulisha aya hii, basi inajulisha juu ya heshima iliyokuwa inaheshimiwa miezi hii mitukufu tokea zama za jahiliya, na miongoni mwa heshima hizo ni kuto kumwaga damu, kuto kumwaga damu katika miezi hii mitukufu. Naam, kama itakuwa ni jihadu talabi, fa arrajihu min aqwali ahli alilmi annahu mamnu. Kama jihadi ya sisi Waislamu kwenda kuanzisha vita ya jihadi, vita tukufu ndani ya miezi mitukufu, kauli iliyokuwa raji, jambo hilo lina makosa. Ama ikitokea kwamba tumeanzwa sisi, watu wamekuja wametuvamia, wao ndio wameanza kuja kutupiga sisi, basi jihadu difai au daf'i fajaiz, jihadi kwa ajili ya kujitetea, kwa ajili ya kukinga heshima zetu, kutetea miji yetu, hiyo inajuzwa hata kama itakuwa katika miezi mitukufu. Ikhwani fil iman, kama ilivyokuwa ni haramu kumwaga damu kwa kupigana vita, ni haramu pia kuyafanya yaliyokatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haramu kuyafanya yale yaliyokatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miezi hii mitukufu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi mitukufu. Fahadha huwa shahru almuharram baina alqurani wassunna, huu ndo mwezi wa Muharram kutokea kwenye Qurani na Sunna. Ama mwezi wa Muharram ambao upo kinyume na Qur'ani na Sunna, fala sabila ilayhi lianna Allah tabaraka wa taala naha an dhulmi nafsi fihi, yale makosa ambayo yanafanywa na maadhimisho ambayo yanafanywa katika miezi hii mitukufu kinyume na adila hizi za kisheria za Qur'ani na Sunna, hayo hayana njia kwenye Uislamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakuweka sheria wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hawakuweka sheria ndani yake. Alhamdulillah ala ihsani والشكر له على امتنانه وتوفيقه، وصلى الله وسلم على نبينا الكريم الداعي إلى رضوانه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون.
Yaqulu Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, wasara ash-shaytanu bisababi qatli al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu yuhdithu lin-nasi bid'atayn, bid'atu al-huzni wan-nawhi yawm Ashura min al-latmi was-surahi wal-bukai wal-'atshi wa insha'i al-marathi wama yufdi ilayhi dhalik min sabbi as-salafi wa la'natihim wa idkhali man la dhanba lahu ma'a dhawi dhunubi hatta yusabba as-sabiquna al-awwalun wa tuqra'u akhbaru masra'ihi allati kathirun minha kadhibun, wa kana qasdu man sanna dhalika fathu babi al-fitnati wal-furqati bayna al-umma, fa inna hadha laysa wajiban wala mustahabban biittifaqi al-muslimin, bal ihdathu al-jaz'i wan-niyahati lilmasa'ib al-qadima min a'zami ma harramahu Allah wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, kadari ya Allah kama vile ambavyo alikadiria kumuokoa Musa alayhi salam katika siku ya tarehe 10 ya mwezi Muharram katika mwaka ambao hatuna kumbukumbu nao ulikuwa ni mwaka gani. Vile vile kadari hiyo hiyo ya Allah ikajalia ndani ya siku hiyo hiyo ya mwezi 10 ya mwezi Muharram katika mwaka wa 61 Allah akakadiria kupatikana janga ambalo limeleta msiba mkubwa sana katika umma wa Kiislamu, kuuawa kwa kijukuu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alladhi huwa shabu min shababi ahli aljanna, ambaye ni kijana katika vijana wa peponi, sibtu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa raihanata. Huyu alikuwa ni kijukuu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kipenzi chake. Nimetoa utangulizi huu wa sifa tekedekede za Hussein kuonyesha kwamba sisi tunafanya i'tiraf kwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib kutokana na auswafu hizi ambazo nimezitaja. Yeye ni katika watu bora katika umma huu, pamoja na kwamba ubora wake haufikii ubora wa Abubakar Siddiq wala ubora wa Umar al-Faruq wala ubora wa Uthman bin Nurain wala ubora wa Ali ibn Abi Talib ambaye ni baba yake mzazi Hussein ibn Ali. Naam, lakini yeye ni katika watu bora katika umma wa Kiislamu, na kuuawa kwake ni dhulmun, na wale watu ambao wamemuua ni madhalim, wamefanya madhambi makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini hili halikujalia kuwepo na lolote katika tashrii ya Allah subhanahu wa ta'ala wala katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huseinu ibn Ali ibn Abi Talib ameuawa katika eneo linaloitwa Karbala. Kuna baadhi ya wema waliotangulia walipoambiwa ardhi inaitwa Karbala, bali inasemwa yeye mwenyewe Husein radhiallahu ta'ala anhu alipouliza hapa panaitwaje, akaambiwa Karbala, yeye akasema karbun wa bala. Karbun manake majonzi mazito, tabu, dhiki, wa balaa manake mabalaa. Na ni kweli ardhi hiyo imebakia kuwa ni karbun wa balaa mpaka leo na mpaka pale atakapotaka Allah tabaraka wa taala, kwa sababu eti ardhi ya Karbala inapewa heshima kwamba ni ardhi bora kuliko hata Maka na Madina. Hii si karbun wa balaa kweli? Bali inaitikadiwa kwa wenyewe ni madhehebu yao hii ya Kishia kwamba ardhi ile mshia ili akamilike imani yake kwanza atembelee Karbala kabla ya kutembelea Maka na Madina. Hakika imekuwa ni karbun wa balaa. Sasa hapo palitokea mauaji ya Hussein bin Ali bin Abi Talib, na mtu ambaye aliyemuua anajulikana kwa jina la Ibnu Dhil Jawshin, sio Muawiya bin Abi Talib wala sio Yazid bin Muawiya. Huyo ameuawa Iraki kwenye mji wa Karbala uliopo katika eneo la Kufa. Hussein nane Muawiya bin Abi Sufyani utawala wake ulikuwa Sham. Mwanaye Yazid bin Muawiya utawala wake ulikuwa Sham. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, thumma wasara shaitan, na akawa shaitani bisababi qatli al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu, Kwa sababu ya mauaji ya Hussein ibn Abi Talib, radhi za Allah ziwe juu yake, yuhdithu linnasi bid'ataini, amewaanzishia watu mabidaa mawili, bid'atul huzni wan-nawhi yauma Ashura, bidaa ya huzuni na majonzi katika siku ya Ashura, min al-latmi, kama vile kujipigapiga, wasurahi, na kupiga makelele, walbukai, na kuleta vilio, walatshi, na watu kukaa na kiu kutokunywa maji, wa inshai lmarathi, na kuimba nyimbo za maombolezo, wama yufdhi ila dhalik, na yanayobebwa na hali hizi zilizotajwa, min sabbi salafi wa la'natihim, kama vile kuwatukana wema waliotangulia na kuwalaani, wa idkhali man la dhamba lahu ma'a dhawi dhunubi, na kuwaingiza wasio na dhambi ya kumuua Husaini ibn Ali ibn Abi Talib pamoja na wenye dhambi hiyo. Aliyemuua Husaini anajulikana jina lake na ni mkazi wa mji wa Kufa, anajulikana ni mkazi wa mji wa Kufa. Iweje leo kesi ya kuuawa kwa Husaini apewe Abu Bakr Siddiq? Kwa kigezo gani kesi ya kuuawa kwa Husaini apewe Umar al-Faruq? Ni dhuluma kiasi gani kumtuhumu Uthman ibn Affan kwamba naye ameshiriki katika mauaji ya Husaini? Eti leo anaambiwa mtu aliyemuua Husaini ni Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya bin Abi Sufyan amekufa mwaka 60, Husaini ameuawa mwaka 61. Yani alitoka kaburini Muawiya kwenda kumuua Husaini. Wa idkhalu man la dhanba lahu ma'a dhawi dhunub, kuwaingiza wasiokuwa na dhambi ya kumuua Husaini pamoja na wale wenye dhambi ya kumuua Husaini ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ikhwani fil iman, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, wama yufdi ilayhi dhalika min sabbi salafi wa la'natihim, yale ambayo yanapelekewa na uovu huo katika kuwatukana wema waliotangulia na kuwalaani, wa idkhalu man la dhanba lahu ma'a dhawi dhunubi, kuwaingiza wasiokuwa na dhambi ya kumua Hussein pamoja na wale wenye dhambi ya kumua Hussein, hatta yusabba sabiqina alawwalin, yamekwenda mambo mpaka wanatukanwa wale wa mwanzo waliotangulia, Abu Bakar, Umar, Uthman na wengineo waliowapata wao kwa wema. Watuqra'u akhbaru masra'ihi, na katika munasaba huu wa mwezi wa Muharram zinasomwa habari za kuuawa kwake Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, allati kathirun minha kadhibun, maneno mengi yanayosemwa juu ya mauaji yake ni uongo. Wa kana qasdu man sanna dhalika fathi babil fitnati wal furqati baina al umma, ilikuwa kusudio la aliyesunisha bid'a hiyo ni kufungua mlango wa fitna katika umma wa Kiislamu, kufungua mlango wa mifarakano katika umma wa Kiislamu. Leo hii sisi tumehitaji Ashura kwa utajo huu wa Qur'ani na Sunna, tumeutaja Muharram kwa utajo huu wa Qur'ani na Sunna. Nenda kwa Mashia kawasikilize wanautaja vipi mwezi wa Muharram. Unaleta farka kwenye umma wa Kiislamu kwa sababu sio na msingi, unahitilafisha Waislamu kwa sababu sio na mashiko. Anasema Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema fa inna hadha, kwani haya yanayofanywa laisa wajiban wala mustahaban biittifaqi almuslimin, si mambo ya wajibu wala sio mambo ya mustahabu kwa makubaliano Waislamu wote, bal ihdathu aljaz'i waniyahati lilmasaib alqadima, bali kuzusha maombolezo na majonzi kwa misiba iliyotangulia iliyopita, min a'dhami ma haramahu Allah wa rasuluhu, ni katika mambo ambayo yameharamisha sana Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ikhwani fil iman, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema laisa minna man latama alkhadud wa shaqqa aljuyub wa daa bidaa aljahiliya, sio katika sisi mtu aliyefiwa akaanza kujipigiza usoni akapasua vyombo akachana nguo, huyo sio katika sisi. Na haya na zaidi ya haya ndiyo ambayo yanafanywa na mashia katika mwezi huu wa Muharram. Imefikia wanafanya uluba, wanamchukua mbwa kali najis, Anaveshwa nguo kama ni kanzu, nguo fulani imeandikwa Abubakari, wanakwenda wanampiga kwelikweli yule mbwa kwa kuigiza kwamba wanampiga nani? Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala. Ana makosa gani Abubakar kwa munasaba huu? Kosa lake ni nini? Kafanya jambo gani mpaka naye muingize kwenye khiana kama hii, kwenye kejeli kama hii? Huyu ni mtu bora baada ya manabii, na huo ndo mtazamo sahihi. Kwa nini aingizwe katika makosa haya? Baada ya mashia kufanya haya, wakapokea kundi jengine lililotokea baadaye linajiita Nawasib, bali waliitwa Nawasib. Humul ladhina nasabu al-ida ala ahli baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam raddan lishia. Hawa ni watu ambao wao wameweka uadui na chuki na bughdha kwa watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kuwalipiza mashia. Hili ni kundi la pili ambalo wamelitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba sheitani kwa sababu ya Maqtal Hussein amezusha bid'a mbili. Bid'a ya kwanza ya huzuni na majonzi kwa mashia, na bid'a ya pili ya furaha na kujinafasi, kulisha watoto vizuri na kuwavesha nguo nzuri katika munasaba wa Maqtal Hussein. Na hii wameanzisha manawasib, wameitwa nawasib kwa sababu ya kuegemeza uadui na familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Shia nembo yao ni Ahlul Bait, nembo ya Mashia ni Ahlul Bait. Hawa jamaa wakataka kuwakosoa Mashia, wakawachukia watu wote katika Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni raddul isaati bil isaa, kuondosha ubaya kwa ubaya, nao ni ubaya. Haifai katika dini ya Allah tabaraka wa taala kuondosha ubaya kwa ubaya. Kwa hiyo wakawalipiza Mashia kwa sababu wao wanafanya muharamati hizi dhidi ya wao waliotangulia. Wao wakawatetea Abubakar, wakamtetea Umar, wakamtetea Uthman, wakaanza kumporomosha Ali na familia yake yote katika Ahlul Bait. Ikhwani fil iman, nahnu almuslimun la ila haulai wala ila haula, falidhalik samaitu khutbati, sisi Waislamu ni watu wa kati na kati, hatupo kule wala hatupo huku. Kwa ajili hiyo ndio maana nikaita khutba yangu hii alwasatiyya, wasatiyatul islami baina tafriti shi'ati wa jafai an-nawasibi fil muharram. Wasatiyatul islam, ukati na kati wa Uislamu, baina ya kuchupa mipaka kwa mashia na baina ya kupunja kwa manawasib katika mwezi huu wa Muharram. Chagua upande unaotaka wewe, baina ya kuwa mtu wa kati na kati, ahlu sunnati wal jamaa, Muislamu safi, na hiyo ndio sehemu ya salama, na baina ya kuwa katika uharamia wanaofanya mashia, madhambi wanaofanywa ndani ya mwezi huu mtukufu ya kujipasua pasua, kujikatakata. Na kuna wengine kama Muharram iliyopita mwaka jana, kuna safihi mmoja anasema nimelala usingizini, amenijia Amirul Mu'minin akaniambia nijiue. Kwa hiyo jamaa alikwenda akajiua. Qatlu nafsi allati harrama Allahu la zawalu dunya ahwanu inda Allahi min qatli rajulin muslimin, bora dunia iondoke kuliko kumuua Muislamu mmoja, labda kwa sababu nyinyi sio Waislamu ndio maana mnafanya muharramati hizi. Sasa usiwe pamoja na wao wala usichukizwe na wao chuki ambayo itakutoa kwenye mipaka ya dini. Naam, tunawachukia kwa sababu ya uovu wao, lakini hatutoki kwenye mipaka ya dini kama walivyofanya Nawasib katika kufanya uadui ule ambao wanafanya. Hadha huwa almuharram baina alqurani wassunna. Huu ndio mwezi wa Muharram baina Qurani na Sunna. Tumetakiwa tufunge sana mwezi wa Muharram kwa sababu saumu mwezi wa Muharram ni bora kuliko miezi mingine yote kinyume na mwezi wa Ramadhani tu, lakini ndani yake pana saumu ya Ashura. Anasema Al-Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi, ufungaji wa saumu Ashura una sampuli tatu, na mimi naongeza sampuli ya nne kwa sababu ya hadithi hii ya kwamba saumu bora baada ya Ramadhani kufunga mwezi wa Muharram. Kufunga katika saumu ya Ashura kuna kufunga sampuli ya kwanza ile siku ya 10 yenyewe, kwa sababu ndo asili ya mweko wa sheria kwenye kufunga Ashura, iliwekwa ile siku ya 10 yenyewe. Hii ni namna ya kwanza ufungaji wa Ashura.
Namna ya pili ya ufungaji wa Ashura ni kufunga Tasua na Ashura. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, masahaba walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa mwisho wa uhai wake, wakamwambia inna alyahuda wan nasara tuadhimuna yauma Ashura, Mayahudi na Manasara wanaadhimisha pia siku ya Ashura, na wewe tumekuzoea kwenda kinyume nao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akasema, la in baqitu ila qabil la asumanna tasua, kama nitabakia mpaka mwaka ujao nitaanza kufunga mwezi 9. Na Allah kukadiria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kubakia mpaka mwaka ujao, wakatekeleza matamanio haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wake wakaanza kufunga Tasua Ashura. Na hii ndiyo namna bora zaidi katika ufungaji wa saumu ya Ashura, kuanza kufunga mwezi 9 na mwezi 10. Akataja al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, sampuli ya tatu ni kufunga mwezi 10 na mwezi 11, kwa sababu ya illa iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme nikibakia mwaka ujao nitafunga mwezi 9. Ila yenyewe ni mukhalafa, anataka kwenda kinyume na Mayahudi ambao wanafunga siku ya 10 peke yake. Kwa hiyo kwa sababu ya ila mukhalafa, ukifunga 10 na 11 unakuwa umekhalifiana na Mayahudi. Wakasema hii pia na inajuzu, na mimi naongeza kwenu kwa sababu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubora wa saumu ya baada ya Ramadhani ni kufunga mwezi wa Ashura. Mtu anaweza akafunga mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11, zote tatu, hasa kwa khilafu iliyopo ya kutofautiana kalenda. Leo mwezi 8 kwetu, kwao mwezi 7. Sasa ili mtu asiumbe apige zote tatu, mwezi 9, mwezi 10, mwezi 11, sababu tuna adila za kuonyesha ubora wa kufunga mwezi wa Muharram. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana hudatan muhtadin ghayra dhalina wala mudillin wa an yusliha ahwalana wa ahwala almuslimin innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.